Kwanza kabisa natoa masikitiko yangu kwa bodi ya ligi ya Tanzania. Yaani leo nimekuja kugundua kwamba bodi ya ligi ya Tanzania dhaifu sana. Nikichanganya na TFF ni dhaifu sana. Ni kweli baba, wewe unapelekwa puta na mtoto, mtoto anakushinda. Usikubali mtoto akushinde. Mtoto hata kama akiwaita babu zake, kama mtoto ana makosa, waambie wazee, bwana, mjukuu wenu huyu amekosea, hata kama mmeniita mimi kwenye kikao, hatuwezi kulimaliza swala hili. Lakini nyinyi TFF, Yanga na michanganya, eti Mama Samia na miita, eti mnamaliza matatizo kwa Mama Samia. Mama Samia yeye ni mwanasiasa, mwanasiasa na mpira wapi na wapi. Mnachanganya mpira na siasa. Mnapochanganya mpira na siasa mtauharibu mpira. Mtakuja usiku mtakuwa mmeharibu, mtakuja wakati mkiwa mshaharibu sasa mnakumbuka mmeharibu. Mpira hauambatani na siasa. Siasa acheni wafanye peke yao. Nyinyi mambo ya mpira, michezo fanyeni peke yenu. Na ndio maana bodi ya ligi wanafanya kazi, wale wanasimamia ligi, yani kwamba wanaangalia mapungufu ya klabu, timu wana shida gani, matatizo gani kuyamaliza. Sasa kama timu, bodi ya ligi mtashindwa kumaliza matatizo, matatizo mkamalize kwa Mama Samia ambaye yeye ni rais wa nchi. Yani yeye kazi yake ni kuangalia matatizo ya wananchi wake, yani kijamii. Lakini mnamtoa kwenye kazi ya kuangalia jamii, mnamuingiza kwenye mambo ya mpira. Sasa kama ninyi wenyewe mnashindwa kumaliza matatizo yenu, hebu nyinyi bodi ya ligi kazi yenu ni nini? Yaani nyinyi mmepanga tarehe ya mechi tarehe 15. Tarehe 15 mkakazia, sikosei kama ni tarehe 11 mkakazia. Leo tarehe 15 imefika. Kabla ya tarehe 15 eti mmeenda kukaa vikao tena, eti mmeitwa na Mama Samia eti myamalize matatizo ya mpira. Hawezi kumaliza Mama Samia, na pia sio tunaongea unafiki, tunaongea ukweli. Kama mtafanya hivyo zaidi ya mara mbili mara tatu, mtaleta matatizo kwenye mpira wetu. Yaani mtakuja ushangaa, mnashangaa ligi yetu, timu zetu haziangaliwi na watu. Wakati zina ligi yetu itashuka, itaonekana sasa kama ligi watu, mambo ya watu wa kumaliza matatizo ya mpira wapo, wao wanamaliza matatizo na serikali. Kwa nini hawa? Lakini sikitiko langu la pili natupa kwa Simba. Simba tarehe imepangwa ni tarehe 15. Na nyinyi mkaambia mashabiki wenu wanyamaze. Kweli tukanyamaza, hatukuongea kitu. Tukisubiri labda tarehe 15 kuna action mtateki, tutaona. Mimi nilitegemea hata kama hiyo tarehe ilikuwa imekaliwa kikao, nyinyi Simba ilitakiwa hata kama uwanja umefungwa muwe pale nje ya uwanja, tuone kweli nyinyi mlienda uwanja.